Hali ya hewa katika jiji la Dar es Salaam ni amazing. Joto fulani tu hivi ambalo tumeanza nalo kuanzia mwaka jana. Na nimejaribu sana kuangalia sura za watu mbalimbali nikiwa naendesha gari, naangalia watu wana sura za aina gani, you know. Hata mtu akiwa kwenye gari yake au ndani ama akiwa kwenye daladala, naangalia tu sura yake ikoje, yani yuko katika hali gani, eh?
Unapata hali gani?
Watu wana mawazo sana.
Eh,
Nimeona kama watu wana mawazo sana.
kwa ulivyoangalia.
Yani kuna watu, alafu nilijipa tu hiyo challenge. Hebu angalia watu wakoje. Angalia yani kwenye daladala na nini, kwenye foleni pale traffic lights hizo, yani unakuta mtu anaangalia mbele lakini ni kama mawazo yako mbali.
Mm.
So mimi nawaombea bana, Januari kama ni ngumu kwako ikawa nyepesi tu kwa namna fulani.
Naam.
Lakini usifikie time ukakata tamaa ama vipi. Inawezekana ikawa leo hivyo, kesho ikawa nzuri.
Vitu vinakuwaga soft mbele.
Alafu matatizo ambayo unayaona wewe magumu, kuna watu wana magumu kuliko hayo.
Kabisa. Kuna mtu tu anatamani angekuwa na hiyo afya sasa hivi. Yaani hiyo afya tu ndo anaitamani. Yeah? Kuna mtu yuko hospitali amelazwa, hawezi kunyanyuka, hawezi hata kwenda chooni.
Mm. Mm.
Kabisa.
Yeah. Kwa hiyo shukuru Mungu, alafu endelea kupambana.
Amen.
Hii ni mida ya page namba 2 kwenye Amplifier. Millard Ayo hapa, pembeni yake Frida Amani pamoja na Video Vidox.
Naam.
Kabla upewe page namba 2 kwanza, and by the way, hii page namba 2 ya leo hatujawahi kuwa na habari kama hii by the way.
Mm.
Hatujawahi kuwa na habari ya msichana wa kazi ama house girl kuruka ukuta wa nyumba ya mwajiri wake kwa sababu mambo yamekuwa magumu.
Akaruka
Hajatokea getini, ameruka ukuta.
Yaani katoroka.
akakimbia.
Hajatoroka. Yani of course inaweza kusema alikuwa anatoroka kwa sababu mambo yamekuwa magumu ndani.
Mm.
Anyway, hiyo utaipata kwenye namba 2 muda sio muda. Ni mida ya page namba 2 sasa hivi.
Naam.
Hii page namba 2 leo inatoka Arusha, 88.1 Clouds FM. Binti mwenye umri wa miaka 18 aliyekuwa akifanya kazi za ndani kwenye nyumba ya mama mmoja aliyefahamika kwa jina moja la Mama Malaika katika kijiji cha Oldadai wilayani ya Arumeru mkoani Arusha, ameruka ukuta wa nyumba aliyokuwa akiishi na kuangukia nje, na kusema ya kwamba amefanya hivyo kutokana na manyanyaso aliyokuwa akiyapata ikiwemo kupigwa, kunyimwa chakula na mshahara kwa zaidi ya kipindi cha miezi 4.
Mm.
Mwanamke huyo au binti huyo miaka 18 akizungumza nje ya geti hilo baada ya umati mkubwa kuzingira wakitaka kuvunja nyumba hiyo, amesema ameamua kuruka na hayuko tayari kuendelea kuishi ndani ya hiyo nyumba au kwa huyo mama kutokana na kipigo na mateso anayoyapata ikiwemo kufungiwa ndani.
Ya mwezi wa 8. Mwezi wa 8 akatuma hela 50. Alivyotuma hela 50 nikaja. Nilivyokuja mtoka huo mwezi hajai nipa mpaka leo. Ananipiga, chakula ananipa akijisikia. Nikisema nataka kurudi nyumbani anasema sitaki mpaka nimkute mwingine, mpaka utajua huyo mwingine nitampatia mwezi gani, mwaka gani, utajua mwenyewe. Nimeruka maana mateso nayopata, nimeruka ili nipate msaada. Nimeruka pale karibu na nanila mgomba. Nimepanda juu ya nanili ya banda la kuku.
Mdogo. Majirani na wananchi wamekiri kwamba sio mara ya kwanza mwanamke huyo kuwatesa wafanyakazi kwa kipindi cha nyuma na hana ushirikiano.
Langu naitwa Erasto Meleo. Mimi ni jirani yangu mama. Kwanza huyu mama ana kanisa lake huko ndani, ina msalaba hapo katikati. Alafu mama amemfukuza mume wake. Mume wake aliozaa nao watoto wawili. Akamfukuza. Wafanyakazi wakai. Wafanyakazi akitoka utafikiri wametoka jehanamu. Kucha ndefu na nani na nywele, yani sijui hata nikwambia nini.
AyoTV na Amplifier ya Clouds FM vimemtafuta huyo mwenye nyumba, huyo Mama Malaika, bila mafanikio, lakini tutaendelea kumtafuta pia ili tusikie na upande wake. Yeah.
Kama ni mtu ambaye amekuwa akitesa hawa dada muda mrefu, majirani wanajua, noma sana.
Yeah.
Si poa.
No.
Hii ndio ile ukuta mfanyakazi amechukua ule mswaki wako anasugulia sinki la washroom, usije ukakasirika.
Mm. Mm.
Kwa sababu anakuwa na mengi.
Eh.
Akiendelea kukuvumilia naye anakufanyia visa humo ndani.
Alafu Hizi ni kazi jamani. Unajua yani watu wengine wanasahau kitu kimoja. Huyu dada wa kazi anakuja kwako, anakuja kutimiza ndoto zake.
Mm.
Yaani hiyo kazi anaoifanya anategemea asaidie familia, maisha yake yabadilike. Yaani hamnaga mtu anafanya kazi eti I'm just doing this just tu unafanya tu.
Yeah.
Mm.
Una vitu unataka kuvitimiza. Sasa ukiwa unakuwa sehemu ya yule mtu kushindwa kutimiza vitu vyake, noma sana.
Yeah. Nadhani pia hii time tu tuwape pia maua yao wale wote ambao wanakaa na wafanyakazi wao wa ndani vizuri.
Vizuri. Mm.
Nilifanya ile interview na yule tajiri yule mfanyabiashara wa Babati David Mulokozi.
Mm.
Wakati ile nyumba yake imetrend kwenye mitandao, alionyesha chumba mojawapo ambacho amekijenga kwa ajili ya dada wa kazi maarufu kama kwa jina la house girl.
Mm.
Dada wa kazi ana friji yake pale, ana TV yake ndani ya chumba.
Wow. Safi kabisa.
Ana choo chake na bafu ndani ya chumba.
Roho mbaya saa nyingine inaleta na njaa.
Mm.
Yaani hivyo vitu tunaona, imagine.
Na David Mulokozi bana nitampa maua yake siku zote. Kwa namna ambavyo aliongea nadhani itawasaidia pia hata watu wengine.
Mm.
Alisema huyu naye ni binadamu kama binadamu wengine.
Kabisa.
Frida umeongea vizuri sana kwamba huyo dada naye yuko hapo kwako kutimiza ndoto zake.
Of course.
Mm.
Na yeye ni binadamu kama wewe. Inawezekana wewe umeajiriwa pia sehemu nyingine pia. What if boss wako angekutreat wewe vibaya?
Mm. Vibaya. Mm. Kweli.
Lakini pia unajua, I don't know, mimi sijui binadamu wengine inakuwa vipi, lakini mimi nikimwonaga mtu ni binadamu mwingine tayari, yani na connect kama what if ingekuwa ni mimi.
Mm.
Ushanielewa eh? Yani hata mtu akija kwamba baba nina njaa leo sijala. Yani empata hiyo picha ukivaa viatu vyake.
Ungekuwa wewe vipi? Mm.
Sasa ubinadamu ndio unatakiwa uchukue nafasi hapo. Hata kama ni msichana wa kazi au nini, hautaki kumdharau. Sio kwamba eti kwa sababu leo chakula cha nyumbani kimepikwa ni wali nyama, lakini yeye kwa sababu ni house girl atakuwa ale ugali na mlenda.
Mm.
Sio sahihi.
Hata kama ni afya, sio mbaya kula ugali na mlenda, lakini hebu balance iwepo, yeah.
Si ndio? Yani kama mmepika biriani,
Wote nyumba nzima wale biriani.
wote nyumba nzima wale biriani.
Mm.
Alafu mimi sijaielewaga hiyo mathematics. Si mnapoteza tu hela ya vyakula hapo. Yaani ambavyo unajidai unamnunulia huyu vingine unakula nyewe vingine.
No, lakini hiyo ipo format nimeiona sehemu nyingine. Unakuta let's say baba, mama na watoto ni walikuku wanakula.
Ipo, eh.
Mm.
Lakini dada wa kazi na kaka wa kazi nje, wao wasonge ugali kwenye jiko la nje, ama wasonge ugali labda na maziwa ya mgando walale.
Mm.
Sio.
Sio nzuri.
Sawa, sio kwamba ugali ni chakula kibaya, lakini kama nyinyi mmekula wali kuku, kwa nini wao wale ugali?
Mm. Mm.
Yaani sio kitu kizuri.
Kama ni ugali inatakiwa iwe format, iwe uniform, nyumba nzima.
Watu wapike.
Na kwa nini ufanye hivyo?
Utasikia anasema washibi chakula kidogo.
Eti hawashibi.
Hapana.
Hawa bana wanafanya kazi ngumu, washibi chakula kidogo, mchele wenyewe huu. Kwa ndo mtu anapasua.
Kama ingekuwa ni request yao kwamba bana kaka wa kazi ameniambia bana mimi wali, mimi mambo ya wali sipendage.
Mm. Mm.
Sababu wako watu wa namna hiyo. Kama ingekuwa ni request yake haina neno. Lakini kama kuna ugali, kuna wali, wali kuku na soda, kachumbari na matunda na juice, tunakula nyumbani na wao wanakula hivyo hivyo.
Mm.
Kwangu mimi.
Safi.
Inapaswa kuwa hivyo.
Yeah.
Mm.
Basi sawa.
Oh yeah.
Hiyo ni page namba 2 kwenye Amplifier Clouds FM.
No.
Millard Ayo hapa na Frida Amani, page namba 3 na Yahya Njenge coming up next.
Oh yes.